Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, kocha wa klabu ya National Al Ahly, yes, alikuwa akifuatilia mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Morocco. Moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akifuatilia ni kutaka kushuhudia viwango vya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao ndiye wanaenda kukutana nao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ifikapo mwezi wa kwanza tarehe 25. Sasa moja kwa moja joto linapanda, joto linashuka, wakiwa katika mahesabu makali ya kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia ndoto au mipango ambayo walijiwekea. Yes, it's a big up and big thing for Taifa Stars, lakini Young Africans inachunguzwa kweli kweli. Kocha alikuwepo uwanjani na baada ya hapo ilifanyika interview au mahojiano dhidi ya waandishi wa habari kuzungumzia mchezo, lakini pia namna gani ameshuhudia viwango vya wachezaji wa Taifa Stars, hasa wale wa Dar es Salaam Young Africans ambao ni wapinzani wao wanakwenda kukutana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So kocha amezungumza na ana mengi sana ambayo ameyaelezea kuhusiana na viwango vya wachezaji wa Taifa Stars. So sio mchoyo wa fadhila, anaujua mpira na anajua kupeleleza. Kwa hiyo upelelezi wake ni kwamba amefika kushuhudia kile ambacho yeye alitamani akione na of course amekishuhudia. Yes, ni utatu mtakatifu wa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Hawa ni watu watatu ambao wanatoka katika klabu moja ya Dar es Salaam Young Africans. Hawa wote katika kikosi cha wananchi kuna wakati wanatumika wote na kuna wakati anatumika watu wawili, mmoja anakaa nje. Mara nyingi sana Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa akitokea nje. Sasa je, mtatuambia kwa kiwango ambacho Bakari Nondo Mwamnyeto amekionyesha katika msimu huu au katika hii makala ya 35 ya huko Morocco 2025, je, anastahili kuwa anaanzia nje? Sasa je, kama anastahili kuanzia ndani, nani akae nje, nani aanze? Yes, wengi wanapendekeza Dickson Job atoke nje, lakini ukija kuangalia mzee, mziki ni mkubwa kweli kweli. Ni vijana ambao wanaelewana vizuri kwenye performance na ni akiba kubwa sana kwa Young Africans, namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wapo, kwa sababu ukija kuangalia Ibrahim Abdullah Bacca anaweza kufanya kazi, Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kwenda kwa mipira yote ya juu, lakini pia big brain defender Dickson Job, big timing, ana timing nzuri kuicheza mipira ya juu, ndio maana amekuwa moja kati ya mabeki ambao wana akili sana. Ameweza kumzuia Quilas ambaye ni beki mwenye kimo kirefu, lakini kupitia ubora ambao alikuwa nao au thinking capacity ya Dickson Job, Quilas anakosa goli, anashindwa kabisa. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa utagundua tu wako bora. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya National Al Ahly yeye anasema kwamba ni kweli ameshuhudia mchezo ambao umeshangaza wengi. Afrika imesimama imeshangaa nini ambacho wamekifanya Taifa Stars kwa Morocco, na ni siku isiyosahaulika kwa Morocco, kwani hata wao hawakuamini kilichotokea, lakini inampa mashaka sana, yes, kwa aina ya timu ambayo yupo nayo National Ahly na timu ambayo anaenda kukutana nayo. Hawa ni vijana wa Young Africans ambao asili yao huwa ni kukaza kwenye mechi ngumu na mechi rahisi. Ameshashuhudia mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, hawa watu walikuwepo, walifanya kazi kubwa sana ya kumzuia Peter Shalulile ambaye alikosa goli, yani alikosa hata off target katika michezo yote miwili ya Benjamin Mkapa na kule Pretoria Afrika ya Kusini. Kwa hiyo anaona kabisa kuna upinzani mkubwa sana ambao unaenda kutokea baina yake yeye Al Ahly pamoja na Dar es Salaam Young Africans. So hiki ni kitu ambacho ni kigumu kwake, anapitia kuwamaki na kujua namna gani aanzishe mashambulizi pembeni. Wapo vizuri, yupo Mohamed Hussein, yupo Israel.